Umeweza kuingia kwenye mipango yangu sasa. Na kuona unapita pita sana. Eh? Unataka kunipokonya madaraka yangu kwa njia zako hizo chafu, au unafikiri unachokifanya sikijui?
Vyovyote vile Juli, kwa sababu mimi nataka ukubwa wangu tu. Uwe na babu yako, si ndio mmenichezea shere? Hii ni vita.
Oh, ukubwa. Ukubwa upi unaoongelea Dasara? Afu mimi saizi sikuogopi. Yaani unachotaka mimi nataka, na unadhani mimi sijui kila kitu. Najua kama unashirikiana na Bibi Kabichi. Sikia nikwambie Dasara, hii vita mimi naitaka macho macho. Mtu mzima hovyo usijitambua wewe. Unanipiga Sara? Dasara unanipiga?
Ah ah. Mwache afundishwe adabu.
Nini na wewe? Eh? Hivi umerogwa ujitambui kama umerogwa wewe? Ujitambui? Sijui ukoje? Mwanamfalme gani wewe?
Unasemaje? Mimi nimerogwa? Unathubutu vipi kutoa kauli kama hiyo wakati ninajua nina akili zangu timamu?
Haya, nipigeni. Nipigeni. Nipigeni mniue. Na najua kila kitu shikana na malkia wangu.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Haya yote yamesababisha Bigegedu, ndio maana nipo katika hali hii.
Watakuwa wameenda wapi wote wawili? Mbona si kawaida yao? Acha nijaribu kumpigia Rose kwanza.
Kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Yeye pia hapatikani. Haya.
Ila ukiangalia naye utoto kweli, bila kuiba vitu vya maana tumeiba machungwa.
Yaani wewe acha. Acha sasa kujichekesha.
We, baba njoo, baba njoo baba, ehe. Baba umeona? Umeona? Sasa wewe nisikilize Sengo. Usitake tu kurudisha hapo. Lazima pia uelezee uliachukuaje machungwa ya watu wewe.
We Njenje, usitake unanibadilika sawa? Usijifanye unanibadilika. Wakati wewe umekuja pale machungwa matano umeweka huko. Mimi nimeiba manne tu. Wewe umechukua matano umerudisha huko. Alafu sasa usione hivyo. Umeona hizo ndizi hizo? Hizo sehemu zote mpya mpya hizo zote. Kala huyu baba Njenje. Zote hizo mpya mpya.
Wewe mama we ananisingizia, nisikilize bwana. Sisi tulikuja hapa tumekaa hapa, yeye kakaa upande huu. Mimi namwambia tunataka hiyo bonge bonge, abujubuju, hiyo ndizi ya bujubuju naitaka. Yeye anatoa ananipa, mimi namenya nakula. Nikajua amejipanga yeye tajiri, afu ameondoka kumbe hajalipa. Nani mwizi hapo? Kati yangu mimi na kula na yeye aliyekuwa anachukua. Nani mwizi?
Aliyekula na aliyeiba nyinyi wote ni wezi.
Wewe mzee, mimi sio mwizi sawa. Machungwa kwanza hayo hapo. Alafu sasa nikwambie, sisi tulikuja hapa. Huyu baba ndo kanishawishi kasema twende pale tukale vitu bure kwa sababu tu tuna vitu vitu. Tumekuja hapa tumekaa hapo, wewe kipindi hicho una fagia fagia. Huyu baba akaniambia nimpe ndizi moja kubwa nene, nikampa. Nikamuongeza nyingine. Hizo sehemu zote hizo hapo na mpya mpya zote kala Njenje.
Wewe bana wewe, bwana wewe.
Tulia. Na isitoshe akaniambia huyu baba eti bichwa lake linashawishi kulipiga konzi, akataka apige konzi kwenye kume lako. Mimi nikamwambia usimpige. Isitoshe huyu ana mke na hajaoa, akataka aibe hadi mchicha huyu. Nikamwambia acha mchicha wa watu. Akaondoka na machungwa matano. Tunakuja hapa kayaacha hapa haraka haraka. Nionekane mie mwizi. Sasa ngoja mie hela yako nakupa hii hapa.
Anchongea huyu.
Hela hii hapa.
We hiyo ya kwetu wote.
Wewe acha tamaa.
Wewe hiyo ya kwetu wote.
Ya kwetu wote zimetoka kwenye mfuko wangu, acha tamaa, nishikilie nje.
Wewe mfuko wa nani? We baba, sisi tumekula ni kweli vitu tumekula, hatukudanganya. Ndizi bonge hapa ziko ndizi bonge tatu. Nimekula mimi. Ndizi hizi hapa hizi umeona hizi zilizofuatana, afu kala nne wewe. Zimefuatana hapa, kala yeye. Kwa hiyo baba, sisi tusamee tu hela hii hapa.
Sasa nisikilize. Hii pesa mnaotoa haitoshi. Kwa ndizi mzokula hapo haitoshi, ongezeni pesa.
Yaani sisi tumekuibia, alafu wezi tumejileta kulipa. Unasema haitoshi, tusingerudi. Bwana huyu tusipoungana huyu atatuchanganya.
Chukua kwanza hiyo afu mimi nakuongezea, chukua. Chukua. Njenje tuondoke.
Ye, we. Nikibandua mguu hapa napigia kelele za wizi. Wezi wakubwa nyewe.
We najua mambo hayo.
Ah, ondokeni.
Ndio kutoka.
Ondoka.
Sasa baba wizi vipi sisi tumekuja kukulipa hela yako hizi tuna utu.
Na waitia kelele za sasa hivi.
Kafika. Kafika.
Sisi tumerudisha machungwa, tumerudisha na tunampa hela hataki.
Na hela yake hii.
Wewe si usalipwa, mbona tena unawasumbua?
Shangaa.
Kwani wewe ni nani? Na hii pesa umenipatia haitoshi bado.
Huyu hapa anakumalizia. Njenje tuondoke.
Lipa.
Mama mpe hela yake huyo muuza genge.
Mwasi. Samahani Mwasi kwa hichi ambacho nataka kuzungumza. Huenda hutafurahishwa nacho.
Kwa nini unatanguliza samahani?
Ni kuhusu Rose.
Kuhusu Rose? Kivipi? Na inakuwaje mimi kunihusisha mambo ya Rose?
Ndio maana nimetanguliza samahani Mwasi.
Ni muda sasa najaribu kumtafuta hapatikani, na mbaya zaidi hata baba yake hayupo, kitu ambacho si kawaida yao. Pia nimejaribu kupiga simu yake, kila ninapojaribu kumpigia hapatikani. Hivi kufanikiwa kumuona sehemu yoyote?
Hapana. Kiukweli sijafanikiwa kumuona sehemu yoyote ile. Na kama unavyojua, mimi na Rozi ni paka na chui. Hivyo hatuwezi kuchangamana. Na mimi sina marafiki hapa mtaani kwamba naweza nikapata taarifa kwa mtu yoyote. Labda ikitokea nikimuona nitakujuza.
Atakuwa ameenda wapi? Basi sawa, ukifanikiwa kumuona popote usisite kunipigia simu.
Sawa, nitajaribu.
Basi inshallah.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Umekuja kwenye himaya yangu ili kuniharibia wajukuu zangu. Wajukuu zangu hawapatani kwa sababu yako. Sasa nasema hivi, kwenye hii himaya sikuhitaji tena. Umenielewa mwana wa mfalme wa bonde la Ufa? Sikuhitaji hapa nyumbani kwangu.
Hapana, siwezi kuondoka katika hii mali.
Kaa kimya! Wewe, hii himaya ni ya kwangu na hawa ni wajukuu zangu mimi. Unataka nionekane sijui kulea familia? Ah, toka! Toka!
Hapa haondoki mtu. Kwa nini unamtishia mwana wa mfalme?
Wewe una mamlaka gani ya kunifokea?
Babu mwachie! Babu mwachie! Mjinga wewe! Tamaa za kijinga dada yangu, mbona unakuwa hivyo?
Vipi, amekuumiza?
Wewe tena miguu inakuwasha, unaenda wapi saa hizi? Baadaye ukae ukitulize hicho kipwito chako.
Nataka niende hapo kidogo. Sasa hivi narudi.
Basi nikuchekeshe shoga yangu. Si nimekutana na Shahzad wakati nanunua miogo pale.
Wapi? Tena.
Mimi nikajua na kitu cha maana ananiambia. Ananiambia, "Oh, Mwasi, nimetoka kwa kina Rozi, Rozi hayupo na wala hapatikani. Nimeshinda siku nzima hapatikani. Umemuona?" Nikamwangalia, nikatamani nimpe moja kuliko. Nikasema hapana. Kuna muda atakiwa tuwe waungwana na wastaarabu. Haya. Shahzad kaniambia Rozi hayupo wala baba yake hayupo. Wewe unaenda huko nyumbani kufanya nini? Au unaenda kwa Chimwagu yupi?
Sikia nikwambie. Mimi ndo namjua mpenzi wangu. Wapi huwa tunakutana? Maana kuna chimbo moja hivi. Yaani pale nikimkosa nitaenda nyumbani kwake. Na nyumbani kwake nikimkosa, nisipomkuta nyumbani kwake, hapo ndo utakapojua sasa nini cha kufanya, na atanieleza vizuri kwamba alikuwa amechepukia wapi, kona gani, mwanamke gani ambaye tena amejitokeza kuweza kumchanganya. Kwa hiyo sasa nipe muda kidogo, subiri niende nikamwangalie. Kwa mimi nitajua kila kitu, na uzuri mpenzi wangu mwenyewe namjua.
Haya sawa, ya kwangu macho.
Habari yako binti?
Sijaziandika. Shida yako?
Sikiliza we binti, kuna nyakati zingine za masiara na zingine sio za masiara. Usikalili kila mtu ambaye unayekuja hapa unafikiria muda wote ni masiara tu. Umenielewa vizuri? Na kilichonileta hapa ni kitu hiki kimoja tu. Nimekuja kujua Mchechi Mwagu yuko hapa au hayupo. Sijui umenielewa? Na wakati mwingine inabidi uwe na adabu. Tumia akili. Sio kila mtu unavyofikiria hapa, labda saa nyingine ni wakati mwingine anakuja tu kwa ajili ya masiara siara. Vipi wewe?
Baba yangu hayupo wala huyo mzee Chimwagu hayupo. Sema kitu kingine nikusaidie. Alafu labda nikuulize, wewe mzee Chimwaga si bwana wako? Kwa nini hujui halipo? Na siku ya 5 sasa simuoni baba yangu, na nina mashaka kama unashirikiana wewe na baba yako huyo Kakoso, mtakuwa mmemla baba yangu nyama. Nitakachowafanya hamtoamini macho yenu.
Koma tena, ukome ukomao. Umenielewa vizuri? Tuliza akili zako, ufahamu wako vizuri na uwe mwelewa. Huu muda sio wa masiara kwangu. Yule ni mume wangu, tena mume wangu mtarajiwa. Lielewe hilo. Naomba nisikilize vizuri. Mimi sio mpumbavu kutoka nyumbani kwetu kuja hapa. Sijui umenielewa vizuri. Yule ni mwanaume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo wewe kama ni mtoto tu utabaki kuwa mtoto siku zote. Maana kila anapoongelea swala baba yako kuhusiana na mimi unakuja juu, unamtaka. Unamtaka. Sasa nisikilize, mimi nitabaki kuwa mama yako tu. Utake usitake, nitabaki kuwa mama yako. Nafikiri umenielewa na uliweke kichwani. Mshenzi mkubwa wewe.
Sasa sikiliza nikwambie, wewe mtu mnene uliojaziana kama kababu, hauwezi kuwa mama yangu abadan asilan, na huna sifa ya kuolewa na mzee Chimwagu. Una hadhi ya kuolewa na babangu wewe? Sasa sikia nikwambie, kama unamtaka huyo mzee Chimwagu, kaa hapa msubiri. Haiwezekani wewe mwanaume wako hujui mpaka leo hayuko wapi. Hivi unajielewa wewe? Alafu kitu kingine, fuata mambo yako. Ehe, we mama, bora nimekuona. Shetani la kuchemsha we. Yaani we mama sikupendi. Sijui hata niongeaje. Sikupendi na kuchukia mpaka nakuchukia tena.
Binti yangu Rose, unajua mimi ni mama yako eh? Na pia mwanangu, nakupenda sana. Yaani nakupenda. Na kama isingekuwa upendo wangu tu nilionao mwanangu, ningekuwa sasa nimeshakula siku nyingi nyama yako. Ukaungana na wenzako kwa waliko. Ila kwa sababu nakupenda na ndio maana upo hai mpaka leo.
Acha unafiki wewe. Hebu muangalie mchawi mkubwa wewe. Na kama uliwatafuna hawa watoto zako ni hao, mimi umenishindwa. Sio kwamba eti ng'oo na kuonea huruma, mimi umenishindwa. Sasa na kama babangu umemla nyama au umemweka msukule we, maana babangu simuoni leo, nina siku ya 5. Kama umemweka msukule au umemla nyama, nakwambia nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako we mama. Sijui unanielewa?
Sasa nisikilize. Wenzako wakiwa wanaongea maneno huwa wanaacha na akiba, alafu baadaye wanayachungulia. Wewe unaongea unayamaliza.
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards. Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.